Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ndugu wanadamu wote, amani ya Mungu iwe kwenu. Leo tena kwa mara nyingine Sheikh Ali Abdalla Kambangwa niko mbele yako kukuletea mwendelezo wa mada ya nyota na uchaguzi. Kama umeendelea kunifuatilia mwendelezo huu, sasa niko katika episode ya 4 ambayo leo nakuletea maelezo ya nyota ya jimbo ambalo limesimamia nyota ya Sartan au nyota ya Kaa katika kipindi hiki cha uchaguzi mwaka huu 2020 hapa nchini kwetu Tanzania. Bila kupoteza muda niende moja kwa moja. Jimbo lolote ambalo limesimamia nyota ya Kaa katika mwaka huu wa 2020, katika mwaka huu wa uchaguzi wa mwaka 2020, kiongozi wake wa kibunge atakayekubalika kuliongoza jimbo hili na kukaa vizuri na wananchi mpaka mwisho wa kipindi chake cha uongozi, kuletea jimbo hilo maendeleo na mambo mengi mazuri, atakayekubalika kwa wananchi na mbele ya viongozi ni mtu mwenye nyota ya mizani au kiongozi mwenye nyota ya punda au kiongozi ambaye atakayekuwa mwenye nyota ya ng'ombe. Watu hawa watatu ndio wanaweza kukubalika vizuri sana katika jimbo hili ambalo litakuwa limesimamia nyota ya Sartan ambayo kwa Kiswahili inaitwa nyota ya Kaa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaendelea kunifuatilia katika kipindi hiki ambacho mada yake ni mada ya nyota na uchaguzi Tanzania. Na wewe ambaye unayependa kufuatilia masala ya siasa, na kusi kwamba endelea kuungana na mimi ili uweze kupata mengi zaidi. Kwa hiyo leo kama nilivyotangulia kusema, nyota hii ni tafsiri ni nyota ya jimbo ambalo lililosimamiwa na nyota ya Sartani. Na kiongozi ambaye atakayefanya vizuri sana katika hawa wenye nyota aina hizo tatu ni yule ambaye wakati unaingia mwaka mpya wa 2020 nyota yake ilikuwa karina, ilikuwa imeelekeana na kituo cha Mushtara au kituo cha Mirihi. Ilikuwa karina, maana yake imeelekeana na hapa kituo cha Mushtara au kituo cha Mirihi. Huyu katika hao watu watatu akipata uongozi ndiye ambaye atakayesimama vizuri sana sana katika uongozi wa jimbo ambalo limesimamiwa kwa mwaka huu wa uchaguzi na nyota ya Kaa ambaye ni nyota ya Sartani. Ndugu mtazamaji ambaye unaifuatilia mambo haya ya siasa na ndugu mwananchi, ukiona kwamba kapitishwa katika jimbo ambalo limesimamia nyota ya Sartani, kiongozi ambaye mwenye nyota ya mizani akipitishwa kuwa kiongozi atakubalika sana kwa wananchi, na kila atakachokisema watu watakifuata. Kila atakachokisema watu watakifuata. Watamsema vibaya akiwa hayupo, yani akiwapa mgongo watu watamsema vibaya, lakini akikutana nao watu hao wote watakubaliana naye kwa hoja zake zote, na watakaopanga kutaka kumdhoofisha kwa aina yoyote, kumdhoofisha kiuongozi au kiheshima, watu hao watashindwa mbinu zao zote, na yeye siku zote atakuwa kidedea na atakuwa vizuri na wananchi. Lakini ukiona amepitishwa mtu mwenye nyota ya punda kuwa kiongozi katika jimbo hili ambalo limesimamia nyota ya Sartani, nyota ya Kaa katika mwaka huu wa uchaguzi, huyu atakaa vizuri sana na watu wa jimbo Hilo. Akipitishwa mtu mwenye nyota hiyo ambaye nyota ya punda, huyu atakaa vizuri sana na watu wa jimbo hilo. Atakuwa mpole na mnyenyekevu katika kusikiliza matatizo ya watu. Chochote atakachoelezwa na wananchi kitamgusa katika moyo wake, ila awe makini kuchunguza, awe makini sana kuchunguza hoja anazopelekewa na watu wa karibu yake au watu wa jimbo hilo. Awe karibu, kwa sababu kwa namna atakavyokuwa inaonyesha kuna watu wanaweza watatumia upenyu huu kuweza kumpelekea hoja zingine binafsi kutokana na udhaifu atakaomuona. Kwa hiyo awe makini sana, asije akachukurupuka akachukua kitu kukieleza mbele ya watu au mbele ya bunge, kitu ambacho kitakuwa watu wametengeneza maslahi yake. Akikosa kufanya hivyo akakurupuka, hilo jambo litamchafua na linaweza likamweka sehemu ambayo sio nzuri na heshima yake kuweza kuporomoka. Lakini ukiona amepitishwa mtu mwenye nyota ya ng'ombe, kaona katika jimbo hilo kapitishwa mtu mwenye nyota ya ng'ombe, basi mtu huyo atakuwa mzuri, atakita katika jimbo vizuri, atakuwa mzuri, atasimamia jimbo vizuri, watu watamshabikia, atafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na watu wa jimbo lake. Ukiona mtu wa namna hiyo amepitishwa mtu ambaye atakuwa na nyota ya ng'ombe, atakuwa na sifa hizo. Na viongozi ambao hawatowafikiana kabisa au hawatokubaliana na nyota ya jimbo hilo la Kaa, yani ile jimbo la Kaa, ni viongozi wenye nyota ya mbuzi, nyota ya ndoo au nyota ya mapacha. Hawa viongozi wa aina tatu hawatakubaliana kabisa na usimamizi wa kuliongoza na ni jimbo ambalo lilosimamia nyota ya Saratani au nyota ya Kaa katika kipindi cha mwaka huu wa uchaguzi 2020. Na yule ambaye hatokubaliana kabisa, ambaye hafikiani kabisa kabisa na jimbo hili ni yule kiongozi ambaye atakuwa na nyota ya mapacha. Huyu kiongozi ambaye atakuwa na nyota mapacha haafikiani kabisa na hatuafikiana na jimbo hili yeye kuwa kiongozi. Kwa hiyo ndugu mwananchi, ndugu unayefuatilia mambo ya siasa, ukiona kiongozi yoyote aliyopitishwa kwenye jimbo hili, ukamuona mtu yoyote aliyopitishwa kwenye jimbo hili ana nyota ya mbuzi, basi mtu huyo uongozi wake utakuwa mgumu sana sana. Uongozi wake utakuwa mgumu, atapata upinzani sana katika utekelezaji wa sera zake na mipango yake. Atapata upinzani sana mkubwa katika utekelezaji wa sera zake na mipango yake. Yeye na wananchi wa jimbo hilo watakuwa kama mtu na mpinzani wake. Kila mipango atakayopanga, watu wa jimbo lake watakuwa kinyume na yeye. Akipanga hivi, watu wale wanaongoza wananchi wa jimbo lile watakuwa kinyume na yeye. Na ikitokea mwenye nyota ya ndoo ndiye akapitishwa kuwa kiongozi wa kibunge katika kuliongoza jimbo ambalo katika hesabu maalum limesimamia nyota ya Saratani ambayo nyota ya Kaa, huyu atakuwa mbaya sana katika jimbo hilo. Huyu atakuwa mbaya sana katika jimbo hilo. Atakuwa mbinafsi sana sana, hatojali maslahi ya jimbo na wananchi wa jimbo hilo. Hatojali kabisa maslahi ya jimbo na maslahi ya wananchi wa jimbo hilo, na anahofiwa kutokumaliza muda wake. Atahofiwa kutokumaliza muda wake wa ubunge kwa kufukuzwa au kufariki dunia, au atasumbuliwa na maradhi yanayotokana na koo. Anaweza akasumbuliwa na maradhi yanayotokana na koo yakasababisha yeye kushindwa kutekeleza shughuli zake za ubunge kama nilivyosema hapo awali. Lakini pia ndugu yangu mtazamaji, ukiona amepitishwa mtu kuongoza jimbo ambalo limesimamia nyota ya Saratani, nyota ya Kaa, huyo atashindwa kabisa kuliongoza jimbo hilo, atashindana kabisa na wananchi, atashindwa kusimamia shughuli na wajibu wake wa kijimbo, atafanya kazi kibinafsi na kupelekesha wananchi. Atawapelekesha sana wananchi na atawapelekesha wananchi atakavyo.
Hatokuwa na uchungu na changamoto za wananchi wa jimbo husika. Kutaingia matatizo katika jimbo lake na ataishi kwa uadui na wananchi katika kipindi chake chote cha uongozi wake. Kwa hiyo ndugu zangu mtazamaji, nikueleze tena, endelea kuungana na mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa katika episode zijazo ili uweze kujua sifa na wa viongozi wetu, sifa ya viongozi wetu na mafanikio ya majimbo yetu katika uchaguzi huu wa mwaka 2020 katika nchi yetu ya Tanzania. Asante sana, endelea kuungana nami.